Unawaona Watanzania wengi kwa ambao kwa staili ya Polepole. Polepole leo anaongea moja, Polepole ana push attention aonekane ni kikwazo ili wamuopt position,
Mhm.
anyamazishwe, apewe hata unaibu waziri. Na that's one. La pili,
Mhm.
Polepole wa katiba mpya, wa katiba ya Warioba,
Ndio.
Polepole wa Magufuli
Mhm.
na huyu Polepole wa Samia, huyu mtu tunaweza ikasema kwamba ana tatizo kubwa la akili, kwamba huyu mtu actually Polepole amekuwa sehemu kubwa ya kuua demokrasi Tanzania.
Ndio.
Yaani kama kuna mtu alitumika na Magufuli kuua demokrasia ni Polepole na Bashiru.
Yeah.
Maria, sijui kama unafahamu,
Mm.
walishaanza wakati Rais Magufuli yupo, wakina Bashiru walishaanza darasa na Polepole la kitu kinaitwa modern socialism, wanajiita macomrade.
Ndio.
Kwa walishaanza kuwa wana wa indoctrine watu philosophy na thinking ya kuleta
Mm. Ujamaa.
ujamaa.
Mm.
Huyu mtu alikuwa sehemu hiyo. Sasa ukiona kijana ambaye sijui kama anaweza wakawa na hiyo strategy, yaani maana yake ni kwamba kama Magufuli asingefariki,
Mm.
Tanzania ilikuwa inakwenda kwenye laini ya China 100%, 100%.
Mm.
Na hao watu walikuwa wanafanya hilo darasa. Huyu ameshiriki kusejuzi madiwani nchi nzima, wametafuta madiwani, wabunge wa, actually, mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza akatumia position yake na kelele zake kununua ama kuua demokrasia, huyu mtu sio wa kukaribishwa leo ama kesho.
Hatari. Mm. Ndio. Ndio.
Huyu mtu anatakiwa awe observed kama mtu mkatili kabisa ambaye ameshawahi kuishi duniani.
Mhm.
Wale watu walikuwa wanaishi kama miungu.
Ndio.
Huyu mtu alikuwa ni katibu mwenezi, mpayukaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini ulikuwa ukutana naye mikoani unamuona yuko ana motorcade ya polisi, ya RPC, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa.
Mm.
Actually nchi ilikuwa imefika pabaya, na ni Maria, hawa watu wameishi hiyo ego, kwa waka intimidate society, society ikaingia fear, watu wakacompromise, wakaachana na mambo ya siasa, wakaenda kujiunga na Chama cha Mapinduzi, wengine wakaenda kucompromise.
Ndio. Mm. Mhm.
Nchi nzima ikawa ina wasemaji, waimbaji, waimbaji, Magufuli, Magufuli. Hawa vijana ndio wamefanya hiyo kazi.
Ndio.
Kwa hiyo Polepole ameua. Actually sio kwamba alikuwa mropokaji. Yaani watu wasione, yani watu unajua tunapima mambo kirahisi.
Mm.
Hakuwa mropokaji. Huyu mtu ameshiriki kuua,
Alikuwa strategic. Yeah.
ya kuua force, yani kuua maisha. Yani hawa watu walikuwa wanaita watu, kwa mfano Makonda
Ndio. Mm.
alikuwa ni regional commissioner huyu, akaita press conference
Ndio.
akataja mapapa 100 wa madawa kulevya.
Nakumbuka vizuri.
Hebu imagine, akamtaja mpaka mwenyekiti Mbowe. Hebu niambie Maria, umejenga reputation yako miaka yote hiyo, alafu mtu leo anakuja na kubrand wewe ni drugs cartel, na ikishaenda wewe ni drugs cartel, CIA wanachukua jina, KGB wanachukua jina, Scotland Yard wanachukua jina.
Nakumbuka. Mm. Na inaandikwa kwenye media zote.
Unashuka airport, unafika airport, unashuka, monitoring yako bila wewe kujua inakuwa ni tofauti na watu wengine.
Ndio.
Huyu mtu ameharibu hoteli unaofikia wanajua na wanakuwa na kutaili. Kwa maisha yako duniani yanakuwa tena hayana privacy, kwa sababu kuna mpumbavu mmoja aliamini anaweza kila kitu, aliita vyombo vya habari na akataja hao watu wanahusika na madawa ya kulevya.
Ndio.
Swali, Makonda alishawahi kumfunga nani?
Mm.
Hata hao waliowapima mikojo. Sasa hawa ndo wakina Polepole, hawa ndo wakina Polepole.
Ndio.
Sasa Polepole, vijana kama hawa wanahitaji adhabu ya kuwa isolated,
Mhm.
ili tujenge utamaduni ya kwamba yani hatuwezi kuwa na utamaduni wa kijinga, una abuse human rights, unafanya hivi unafanya hivi, alafu unaenda unakosa maslahi.
Mhm.
Hivi angekuwa ni katibu mwenezi wa CCM leo angeongea hivyo?
Asingeongea na ndio watu wanasema
Akiwa deputy minister leo ataongea hivyo?
hawezi.
Hawezi kuongea hivyo.
Yaani huwezi kuwa wewe umeharibu maisha ya watu, umetukana watu, umezalisha watu. Kipindi kile ukimwona ma statement yake, hili VX li nini, likilimo kwanza hili hivi na hivi, alikuwa akienda mahali akiongea na abuse watu, anatukana watu, anadhalilisha watu, ana kila mahali alikuwa anatishia.
Ndio.
Hawa watu wanatakiwa wawe isolated, ili unajua, kwa mfano hizi nchi zilizoendelea kuna aina fulani ya abuse of human right, ukionyesha huo mtaa unaokaa kwanza utahama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani watu wanakuwaga na hasira na watakuonyesha kwamba we don't accept you. Na isolation sio lazima apondwe mawe, ni kumpuuza vibaya sana.
Mhm. Mhm.
Yaani huyu mtu ni mtu anakwenda hotelini, anakaa kwenye kiti ambacho amekukuta, unachukua chakula take away. Hawa vijana wa CCM wasipofanyiwa isolation ya matendo yao, tutaendelea kuzalisha taifa la watu wanafiki ambao wanaumiza watu, alafu anasema simply I'll come and just make a, I mean, a propaganda story.
Mhm. Mhm.
I mean, leo anataka kutuambia kwamba yeye anaweza, yani leo yeye kwa matendo yote aliyofanya leo, kwa sababu tu amekosa position, wanaojihojiwa leo anatoka anaanza kusema darasa la nini nini sijui. I mean, this is bullshit.
Ndio.
Huyu mtu anatakiwa kuwa isolated.
Mhm.
Na kwa nini huwa tunakosea?
Mhm.
Na mimi nijifunza Arusha.
Ndio.
Arusha watu walikuwa wanahama chama wanarudi. Nasema jamani, hawa watu warudi, tufanye nayo kazi vizuri hivi na hivi jamani, kwenye siasa hakuna adui wa kudumu, hakuna adui wa kudumu, twendeni pamoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hawa watu baadaye walikuja kuwa watu hatari sana, kwa sababu hata wakitaka kutumia hata serikali ikitaka kutumia kuwaumiza, huwa inawatumia watu ambao inawajua ndani yenu.
Mhm.
Kwa hiyo mimi ninashauri na ninapendekeza kwamba sio Polepole, mtu yoyote ambaye ameabuse human rights, majuto hayawezi kuita, unamuita sijui girlfriend wako ama mke wako ni rekodi clip sambaza, hayawezi kuwa majuto.
Ndio. Mhm. Mhm. Ni kweli.
Huyu kama anafikiri kama maneno anaongea ni sahihi, aresign kutoka aachie ubunge ambao amepewa kama zawadi.
Mm. Yes. Mhm.
Yeye mwenyewe ni part ya nepotism.
Mhm.
Yaani ni part ya nepotism. Hakuwa mbunge, amechaguliwa wapi? Ameomba kura,
Hajachaguliwa, si kateuliwa. Kateuliwa huyo kabisa.
amechaguliwa wapi?
Mhm.
Yeye ni part ya hiyo nepotism ambayo kama anasema kuna gang, na yeye ni part ya hiyo gang.
Mhm.
Kama huyu mtu anataka kuwa genuine anachokisema, ana resign ubunge na nafasi zake zingine zote alizonazo ndani ya chama, anaomba radhi kwa upumbavu aliofanya for the last 5 years ago, na anakiri ulikuwa ni upumbavu mkubwa, na anaomba society impokee na atulie kama raia wa kawaida, lakini sio kuja kutengeneza hizi simple propaganda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Actually, anatafuta demand na uungwaji mkono,
Sympathy. Ndio.
anatafuta uungwaji mkono ili aonekane ni threat na ana watu, ili aweze kuitumia aitumie kama karata kucompromise. Actually, Polepole anachokifanya ana preempt maamuzi ya kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi.
Mm. Kwa sababu Sinaeka anahojiwa.
Naye anajua. Kwa hiyo anataka kutengeneza superiority kwamba ana watu, watu wanamsikiliza, watu wanamheshimu, kwa kutempa naye ni kutempa na Chama cha Mapinduzi.
Mhm.
That's what he want to say.
Ndio.
Yani actually, yani ndicho anachojaribu kukipeleka hadharani. Na hata Gwajima ukimwangalia wakati baada ya mkutano, baada ya Rais Samia kupita pale Kawe,
Kawe.
Gwajima alienda akaitisha mkutano tena pale, kama ulinoti, aliitisha mkutano wa hadhara Kawe, akasema kuongea na wananchi.
Mhm. Ndio. Mhm.
Na alishanusa kwamba kutakuwepo na ataitwa labda kwenye hizo kamati za maadili. Maana yake pia alikuwa anatuma threat kwamba I have people, if you tamper with me the CCM will be yani, lakini Gwajima hajashinda uchaguzi kwa sababu ya kura.
Ndio. Ndio.
Gwajima ameiba kura.
Ni kweli. Si tunazo mpaka video.
Yani Gwajima ndo askofu wa kwanza mwizi wa kura duniani ambaye hajawahi aoni aibu. Yaani askofu wa kwanza duniani mwizi wa kura ambaye haoni aibu, lakini anakemea mapepo, lakini ambaye haoni aibu, lakini anaweza akaita maiti zifufuliwe, ni Askofu Gwajima. Na ile mkuta, kwa hiyo hao watu wanatafuta sympathy na wanakubaliana na namna ya kutafuta sympathy, wamerealize kwamba nchi imeshift, legitimacy ya nchi imeshift, inataka haki, inataka ukweli.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa kwa vile legitimacy ya nchi imeshift, inatafuta haki na inatafuta ukweli, maana yake ni nini? Na wapataje hawa wakina napataje aueni?
Mhm.
Napataje aueni na sympathy kwenye society?
Ngoja niongee kitu ambacho anajua kiko ndani ndani kinafukuta.
Mhm.
Maana yake ni nini? Maana yake kwanza anajua kutakuwa na maneno mengi ya kutoka kanda ya Ziwa kuhusu Sukuma Gang
Yes.
baada ya huu haya mabadiliko ya baraza la mawaziri kidogo aliyofanya Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Kwa hiyo anatengeneza linki ya watu ambao wanaweza wakafili kama yeye ili waanzishe maneno ya kichini chini ambayo of course yapo, lakini ni is a bullshit kwa mtu mwenye nguvu kama rais wa Tanzania.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na rais naye amewatumia message, ameanza na mjomba wa rais.
Ndio.
Na rais naye anajua kwamba kuna hii beto. Rais yani kumtoa Kalemani, rais pia anajua kuna beto hii, kuna hili jambo.
Ndio.
Na ndio maana pale amesema nimeweka koma, sijaweka nukta. Kwa wanatumiana message.
Vita kubwa hiyo. Ehe.
Wanatumiana message. Rais amesema nimeweka koma, alafu kaanza na mjomba wa rais Chato. Kaanza na Chato, Chato kabisa pale Chato kwenye uwanja wa ndege, kwenye traffic light pale ndo ameanza napo Chato.
Ndio.
Hebu wewe tulia kwanza. Maana yake unajua ni nini?
Mhm.
Maana yake kama mjomba wa rais ndo ameanza naye, mimi Doto Biteko itakuwaje?
Mhm. Mhm.
Mimi fulani na fulani itakuwaje? Na ndio maana amesema nimeweka nukta, mimi Kabudi itakuwaje? Sasa hivi wana observe sasa kwamba je, hawa watakuwa waimba mapambio ama wataendelea kuoperate the same.
Ndio. Mhm. Ndio.
Sasa Polepole anakula timing
Ndio.
ya hiyo simpas.
Mhm.
Apigiwe simu aambie bana kaka, tuko pamoja bana, hivi na hivi na hivi hivi na hivi. Lakini labda nikwambie tu.